Mimi nikiwa mstari wa mbele hapo kumpigia debe rafiki yangu William Samoei Ruto akuwe rais wa tano. Na niwahakikishie tena, and I'm speaking on the authority of the Deputy President of the Republic of Kenya. Mwingine kati ya hao pretenders wengine wakimshinda ataenda Sugoi aanze kupanda mahindi, hakuna shida. And what we want is pia wao tukiwashinda mtu aende. Wengine walisema naenda kupika mandazi Kibra, hakuna shida. Wengine pahali wataenda shauri yao. Tukue watu kwanza kuheshimu katiba, kuheshimu uamuzi wa raia wa Kenya na kukubali matokeo ya uchaguzi. Sio lazima ubadilishe katiba ndio ukubali matokeo ya uchaguzi. Ni roho za watu. Hata ukiandika hiyo katiba wapi na wapi, kwani hii katiba tuko nayo kuna pahali imesema ati watu wakatae matokeo ya uchaguzi? Nipatie hiyo sasa, hiyo tu ndio nitabadilisha kwa hiyo BBI. Kama kuna pahali imesema tubadilishe hiyo ndio iko namna hiyo. Na pia niwashukuru wananchi wa Nandi na eneo hili la North Rift kwa jumla, kwa sababu nyinyi ni waangwana na ni wastaarabu. Mumeachilia mtoto wenu William Ruto akuje tuzunguke dunia na yeye. Na hiyo ni jambo la maana, hampatii stress. Unajua mkimpatia stress mimi nitajua. Na sio hata huyu Cherargei mimi kama mtu ambaye ni descendant wa Lokoyot, mimi ndio nitakuja sasa kuwaambia hiyo maneno. Mkimpatia stress, eh? Kwa hivyo muendelee namna hiyo kumwachilia ndio aweze kuzunguka atafute kura kwingine. Na sisi unajua mmesikia story mingi. Unajua watu wa mlima wataenda, watamchenga, watafanya nini? Mimi naona watu wa Nandi ndio watamchenga William Ruto kabla watu wa mlima. Kama kuna mtu atamchenga pengine nyinyi, sio sisi. Sisi ni investors. Na investor habadilishagi akili yake. Investor akiamua, ameamua. Na hii maneno hatukuamua jana, tuliamua 2013. Wakati Uhuru Kenyatta alichukua Biblia akaapa, tukajua 10 years kutakuwa na nafasi. Na huyu William ndiye atachukua. Na sasa hiyo tukasahau. Na hapo ndio watu wengi wanashindwa kujua kwamba sisi we are not people who change their mind. Because tuko sasa sisi tunataka kwenda kufungua kaduka. Time ya kubadilisha badilisha akili yetu tutatoa wapi? Eh? Because the businesses we run is just like the politics. It is about certainty, it is about predictability, and it is about reliability. Kujua pahali ambapo unaenda, sio kila siku unaenda, hapana. Unaweka kwa duka yako, unaweka unga, hapana, unatoa, unaweka mafuta ya kupika, hapana. We are not like this. We love and we cherish mambo ya kuwa predictable na mambo ya kujua. Na pia huyu seneta wenu na mheshimiwa wenu